Msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Tafakari ya Neno la Mungu, karibu tena katika kipindi hiki ambapo siku ya leo nakuletea neno la Mungu ambalo kichwa cha somo kinasema utakapoongoka waimarishe na wenzako. Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha Tafakari la Neno la Mungu, leo tupo katika kipindi ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia neema na baraka hadi kuiona siku hii ya leo. Ninapozungumzia habari za kusema utakapoimarika waimarishe na wenzako, ni Yesu alikuwa akiwaambia Petro maneno haya alipokuwa angali katika hali anapoenda kuingia katika kipindi cha mateso. Yesu anamwambia, tunaposoma katika ile Injili ya Luka sura ile ya 22 aya ya 31 hadi aya ya 33, maandiko yanasema, Yesu akasema, Simoni, Simoni, Shetani amewataka ili apate kuwapepeta kama ngano, lakini nimekuombea wewe imani yako isitindike, ili utakapoimarika uwaimarishe na ndugu zako. Tumsifu Yesu Kristo. Ni maneno ya ushujaa, ni maneno yenye hekima, ni maneno ya kutia faraja. Yesu anaenda, anajua hata kuwepo pamoja na wanafunzi, lakini hata kuwepo pamoja na wanafunzi, lakini anajua atamwacha kiongozi ambaye atasimama pamoja na kuongoza ile kundi. Mpenzi msikilizaji, yamkini ni wewe katika familia yako, wewe ni mzaliwa wa kwanza. Ninatamka maneno haya ya baraka kwamba uimarike, ili imani yako itakapoimarika ukaimarisha na wenzako. Imani yako isitindike ili upate kuwaimarisha wenzako. Shetani anachotafuta ni mtu wa kumwangusha, anayemuona kwamba huyu hapa ni potential katika jamii au katika familia yake, na ndio huyo mtu ambaye shetani anadili naye. Yamkini wewe upo katika ofisi, ni mkurugenzi, ni meneja wa ofisi. Shetani atafuti wafanyakazi, anachotafuta ni kukupiga wewe, ili atakapokuwa amekupiga, ile vision ambayo uko nayo, yale maono ambayo uko nayo yapate kushindwa na wale watu unaoongoza ofisi yako, kama ni kampuni, kama ni taasisi, ipate kuanguka. Lakini leo natamka neno la baraka juu ya maisha yako, juu ya kama Yesu alivyomwambia Petro, nimekuombea ili imani yako isitindike, nimekuombea ili familia yako isidondoke, nimekuombea ili kampuni yako isiongoke, isidondoke, maana uimarike katika hali ya kiuchumi, hali ya kijamii, ili upate kuwasaidia na wengine. Maana shetani anajua, anazo mbinu nyingi anazozitumia. Yamkini anaweza kuleta magonjwa katika familia. Utakapokutana